الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Tunaingia katika alqaida rabi'a, kanuni ya nne. Na kabla ya kuingia katika kanuni ya nne, katika yale yaliyokuja, kulikuja ombi la kurudia katika mlango wa shafaa. Alafu tutaendelea na kaida ya rabia. Tulisema shafaa katika lugha ya Kiarabu imechukuliwa katika neno adhamm wa ja'ala alwahid ithnain, kukusanya kitu na kukifanya kitu kimoja kuwa vitu viwili. Na katika sheria ni tawassutu lilghairi, kufanya ukatikati baina ya kitu na kitu kingine, au mtu kutafuta ukatikati baina yake na Allah tabaraka wa taala, fi jalbi naf'in, kwa lengo la kujipatia manufaa fulani, au dafi dharrin, au kujiondolea madhara yanayoweza kumpata. Ikawa mtu amtumia malaika au mtume au mtu mwema amfanyie shafaa kwa maana ya kuondokewa na madhara yaliyokuwa nayo, au kwa maana ya kupata manufaa ambayo anataraji kuyapata. Tukasema shafaa sehemu ya kwanza ni ile ambayo ameitaja shekhe katika risala yetu hii Alqawaid al-Arba'a, ambayo ni muthbatatu. Alafu sehemu ya pili ya shafaa ni shafaatu mubaha, ambayo ina masharti. Sehemu ya tatu shafaatu manfiya. Shafaa muthbatatu tukasema hiya allati tutlabu min Allah, ni ile ambayo inatafutwa kutoka kwa Allah. Shafaa ambayo ni muthbatatu ni ile ambayo inatafutwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na masharti yake ni masharti matatu, wayusharatu fihi au fiha, na imewekewa masharti ya kwanza idhnullahi bishafaa, ni ipatikane idhni ya Allah ya shafaa, kwamba Allah aidhinishe mtu kumwombea mtu mwingine. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi.
Na sharti ya pili, ridahu subhanahu wa ta'ala ani shafi, radhi ya Allah tabaraka wa ta'ala kwa yule ambaye ndiye mwenye kuomba, muombezi aridhiwe na Allah tabaraka wa ta'ala. Na sharti ya tatu, walmashfuu, manake kuridhiwa na Allah yule mwenye kuombewa. Mwenye kuomba aridhiwe na Allah, aidhinishwe na Allah, na mwenye kuombewa pia vile vile awe ameridhiwa na Allah tabaraka wa taala kuna maneno yake na matendo yake. Tukapata masharti hayo matatu katika shafaa ambayo ni muthbatatu. Baada ya hilo, tukiwa katika shafaa hiyo hiyo ya kwanza, tukaona kuwa shafaa hii ya kwanza almuthbatatu ni shafaa ambayo imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni shafaatun khassa, lakini pia sehemu ya pili ni shafaatun amma. Tukaona sehemu ya kwanza shafaa khassatan bin nabii sallallahu alayhi wasallam la yusharikuhu fiha ahad, ni shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika shafaa hiyo Mtume hashirikiana yoyote, ni yeye mwenyewe. Na sehemu ya pili tukaona ni shafaatun amma lirusuli wal anbiya'i wal malaikati wal muwahhidina wal afrad, shafaa ya amma ambayo watapewa mitume, wataruhusiwa mitume kuombea watu na manabii pia wataruhusiwa kuombea watu, lakini pia vile vile malaika watapewa nafasi ya kuombea watu, waumini muwahidin na wao watapewa nafasi ya kuombea watu, na pia vile vile atfali, watoto waliofariki wakiwa wadogo wa Waislamu, na wao watapewa nafasi ya kuombea watu. Kwa hiyo shafaa muthbatatun pia imegawanyika sehemu ngapi? Sehemu mbili, amma na khas. Ama shafaa khasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na yenyewe ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni shafaatul udhma, ambayo shafaa Mtume ataombea watu kutolewa katika kisimamo. Kisimamo ambacho kitakuwa ni kirefu na cha muda mrefu. Shafaa kubwa hii. Na shafaa ya pili ni shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ammihi Abi Talib an yukhaffafa anhu al'adhab. Shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ammi yake Abi Talib akhafifishiwe adhabu. Na sehemu ya tatu ni shafaatuhu sallallahu alayhi wasallam fi fathi abwab aljanna, ni shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufunguliwa milango ya pepo ili watu wa peponi waweze kuingia. Hii ni shafaa hasa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama shafaa amma na yenyewe ina sehemu tatu. Shafaa ambayo watapewa mitume, manabii na malaika, na pia watapewa watu wa tauhidi na watoto wa Waislamu waliofariki wakiwa wadogo. Itakuwa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza na yenyewe itakuwa fi rafi darajati almuwahhidin. Kwanza ni katika kuongezea daraja watu wa tauhidi ambao ni watu wa peponi, kunyanyuliwa daraja zaidi ya zile ambazo walizopewa kutokamana na amali zao. Na sehemu ya pili itakuwa ni shafaa fi man istahaqqa dukhuli an-nar min al-muwahhidin alla yadkhulaha, kwa wale ambao wanastahili kuingia motoni katika watu wa tauhidi, wataombewa ili wasiingie peponi, wataombewa ili wasiingie peponi.
Na sehemu ya wasiingie motoni, kabisa peponi, la hawla wala quwwata illa billah. Wataombewa ili wasiingie peponi, wasiingie motoni. Wataombewa ili wasiingie motoni. Na sehemu ya tatu itakuwa ni kuwaombea wale watu ambao tayari wameshaingia motoni, wameshaingizwa motoni na hukumu zao zishapita, na wao ni watu wa motoni, lakini minal muwahhidin, ni katika watu wa tauhidi, na wao wataombewa bi an yakhruja minha, watolewe katika moto waingizwe peponi. Kwa hiyo shafaa ya amma imegawanyika sehemu tatu na shafaa hasa imegawanyika sehemu ngapi? Sehemu tatu. Tukumbuke kwamba mgawanyiko huu umetoka katika shafaatu almuthbata au muthbatatu, shafaa ambayo imethibiti ndani ya Qur'ani na imethibiti katika Sunna. Sehemu ya pili tukawa tumesema ni shafaa ambayo ni manfia, sawa, shafaa ambayo haipo, imekatazwa, imekanushwa, imekemewa na Qur'ani na imekemewa na Sunna. Wa hiya allati tutlab min ghairi llahi fima la yaqdiru alayhi illa Allah, nayo ni ile ambayo inatafutwa kwa asiyekuwa Allah, tena katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah. Na hukumu ya shafaa hii ni shirkun akbar, hukumu ya shafaa hii ni shirki kubwa. Muislamu haruhusiwi kufanya shafaa kama hii. Tulitoa mifano kwa wale ambao wanawaomba wasiokuwa Allah tabaraka wa taala katika mawalii na manabii na watu wema. Tukataja sehemu ya tatu ya shafaa, fima yaqdiru alayhi almakhluq, shafaa katika yale ambayo mwanadamu au kiumbe ana uwezo nayo. Shafaa katika yale ambayo mwanadamu ana uwezo nayo, na hii ni shafaa, ni jambo la mubah, watu wanaweza kufanyiana na dini imeliruhusu, na haliwezi kusihi jambo hili ila kwa masharti manne. Sharti la kwanza ni yakuna hadiran, mtu mwenyewe anayefanyia shafaa awepo, lakini pia hayyan, huyo mtu anayefanya shafaa awe ni mtu ambaye yuko hai. Lakini tatu pia awe ni qadiran, awe ni mtu mwenye uwezo na hilo jambo, anahusika nalo ama ana uwezo nalo. Na jambo la nne ni sababan, kuwepo kwa sababu ya yeye kufanya jambo kama hilo. Tukatoa baadhi ya mifano na ikawa mlango huu umeeleweka. Kwa hiyo shafaa tumeona ni kuweka kitu cha katikati baina yako na Allah tabaraka wa taala kwa lengo la kuleta manfaa na kujiondolea au kujiondolea madhara. Fulani ataniombea, mimi natarajia nitaombewa. Kwa hiyo yule anayekuombea awe hadhir, hayyan, qadiran, lakini pia sababu iwepo. Lakini shafaa si kumuomba yeye mwenyewe, kwa sababu yeye hastahiki kwamba kumuomba kuokoe na moto, kama vile wanasema katika miongoni mwa dhikri zao, aghithna ya Abdul Qadir, tuokoe ewe Abdul Qadir. Abdul Qadir hana uwezo wa kumfanyia mtu istighatha, kumuokoa mtu, na kazi hiyo au haki hiyo ni haki ya Allah tabaraka wa taala. Na istighatha na isti'ana ni katika namna za ibada, hairuhusiwi kumpa asiyestahiki na jambo hilo. Na shekhe akatuambia kwamba shafaa'atun manfiya ma kanat tutlab min ghairi llahi fima la yaqdiru alayhi illa Allah, shafaa iliyokatazwa na kuzuiliwa ni ile ambayo watu wanamuomba asiyekuwa Allah katika jambo ambalo haliwezi isipokuwa Allah. Kumwenda kumwambia mtu akuondolee maradhi, na mtu hana uwezo wa kuondoa maradhi. Lakini sura ilipobadilika ni kwamba sasa hivi wanatembea baadhi ya watu walinganizi, wanatangaza mihadhara, lakini pia wanasema itakuwepo pia dua maalum kwa ajili ya wagonjwa.
Wagonjwa wataombewa na wenye matatizo wataombewa matatizo yao, kama vile wanapofanyaga Wakristo wakifanya mihadhara yao, basi wanasema wagonjwa, vipofu, viziwi wataponywa. Na wao siku hizi ili wapate watu, na kwa sababu watu na matatizo wengi, wasema bwana, kutakuwa na maombi maalum, na yule mwombaji anatengeneza mazingira ya kupata pesa katika maombi yake. Watatafuta maji poa, watajaza kwenye machupa, maji yamesomewa dua, haya chupa shilingi 5,000, na wenyewe wamenunua chupa shilingi mia ngapi? 500. Na kama wamenunua kwa jumla, basi wamenunua kwa bei rahisi zaidi. Wanayamwaga yale maji, alafu wanayasomea kul huwallahu tatu, alafu wanarudisha kwenye machupa, linauza chupa moja shilingi 5,000. Na mengine wanasema wametoka nayo Jordan, sijui kuna mti ambao ni mfupi sana, lakini kivuli chake kinamfunika mtu mrefu. Mti ni mfupi, haufiki kwenye meza hapa nilipokaa mimi, lakini kivuli cha ule mti kinamfunika mtu mrefu. Sasa kinamfunika vipi? Ni mti wa miujiza. Anasema pia Mtume alikaa kwenye huo mti. Sasa sijui Mtume katika safari zake aliwahi kufika Jordan hata mara moja. Lakini hawa ni masharifu, wanatembea wanasema haya maneno na watu wanaamini, wananunua hayo maji. Maji yenye baraka kuliko maji ya Zamzam. Sasa haya ni madhara ya watu kutojua kwamba shafaa kama hizi si shafaa za kweli na wala hazifai. Lakini pia vile vile njia nyingine wanaitumia watu wanaowafanyia watu shafaa kwa kuondolea maradhi. Wao wanaitakidi kwamba wana uwezo wa kuondoa maradhi, halafu kabla watu hawajaombewa dua kutakuwa na sadaka. Kutakuwa na sadaka, kwa hiyo utatoa sadaka yako alafu utaweka nia ya kuondolewa maradhi yako, ndio shekhe ataanza kuomba dua. Huu ni katika namna za wizi ambazo watu wanawafanyia Waislamu kuwaibia mali zao kwa njia za dhulma. Na kwa sababu watu ni wagonjwa na wajinga, basi kuna dua za 5,000 na kuna dua za 10,000 na kuna dua za wote za utakachokuwa nacho. Sasa hizi si dua, sasa hii sio shafaa tena, ni wizi unaofanyika. Na Allah tabaraka wa taala amelizungumza hili kama tulivyoisoma, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a, enyi mliomwamini Allah, toeni katika vile mlivyoruzukiwa kabla haijakufikieni siku ambayo hapatakuwa na biashara, kuuza na kununuliana hakuna, hakutakuwa na urafiki, lakini pia hapatakuwa na shafaa. Shafaa iliyokataliwa hapa, shafaa ya kuombea makafiri haitakuwepo, shafaa ya kuombea washirikina haitakuwepo. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri wao ndio watu waovu. Kwa hiyo hawana nafasi ya shafaa kwa Allah tabaraka wa taala. Ama shafaa iliyothibiti, na hiyo shafaatu muthbata hiya allati tutlabu min Allah, ni ile ambayo inatafutwa kwa Allah, unamuomba Allah mwenyewe, na Allah ndiye mwenye uwezo wa kuondoa maradhi na kuondoa dhiki zilizokuwepo na tabu mbalimbali, na wala hakuna haja ya kumwelekea mwanadamu. Na mlango huu unafanana na mlango ule unaitwa tawassul. Tawassul manake ni kumfanya mtu mwingine kuwa baina yako na baina ya Allah, au kitu kuwa baina yako na baina ya Allah katika kuondoa madhara au katika kuleta manufaa. Walikuwa masahaba wa mtume wetu alayhi salatu wassalam wakiwa na dhiki zimewapata na matatizo au maradhi au vipi, wanamwambia mtume na mtume anawaombea na Allah anawaondolea zile hali. Na inafaa mtu kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa kwenda kwa mtu mwema, na wewe unamjua huyu ni mtu mwema, na ukamwambia akuombee dua na akakuombea, na Allah tabaraka wa taala anapokea. Ama kumwendea aliyekwisha kufa, yeye hawezi kukuombea kwa sababu yeye kaisha kufa na mambo yake yameshakwisha. Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda kwa aliyekufa. Lakini pia vile vile inafaa kufanya tawassul kwa majina ya Allah tabaraka wa taala, ni kumwomba Allah kupitia majina yake kama alivyosema, walillahi asmaul husna, Allah ni mwenye majina mazuri, fad'uhu biha, muombeni Allah kwa majina hayo, kwa maana ya kwamba ukamtaja Allah tabaraka wa taala kisha ukaomba shida yako Kama ilivyokuja katika baadhi ya athari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua maathura, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allahumma inni as'aluka bi an ashhadu annaka anta Allah. Tumelimkuta sahaba aomba hivyo, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ni dua ya kumuomba Allah kwa maana ya kwamba umuombe kwa majina yake mazuri na sifa zake, na maombi kama haya ndio maombi yanayotakiwa. Lakini katika mlango huu pia wamepotea baadhi ya watu. Utaona mtu amesujudu alafu anakariri kurudia neno ya Latifu mara 1111, hainuki, yasema tu ya Latifu ya Latifu na haombi. Na kuna wengine utaona pia wamekaa na tasbihi warudia ya Wahhab ya Wahhab ya Wahhab mpaka mara idadi kadhaa. Jambo kama hili halikufundishwa na sunna na ni jambo la kimakosa na watu watakiwa wajiweke nalo mbali, lakini pia ni kumfanyia mzaha Allahu tabaraka wa taala na majina yake. Na jambo la tatu, mtu anaweza kufanya tawassul kwa amali njema ambayo ameifanya, kufanya amali njema alafu ukamuomba Allah kupitia ile amali akuondolee yale uliyokuwa nayo katika matatizo. Na hii ni jambo ambalo limethibiti kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira ya wale watu watatu ambao walifunikwa na jiwe lao, jiwe lililofunika katika pango na wakawa hawawezi kutoka, na kila mmoja akatawasali kumwomba Allah kwa amali njema ambayo aliifanya kwa ajili ya Allah. Na tumeona kwamba shafaa haiwezi kukubaliwa ila kwa masharti matatu. Sharti la kwanza ni idhni ya Allah tabaraka wa taala iwepo, Allah aidhinishe kuombea. Na la pili tukasema ni nini?
Hizi ni mwenye kuombea,
Idhni zinakuwa mbili au inakuwa
yaani hapa mpenzi mwenye
ndio ya kwanza. Tushaona kwamba jambo la kwanza ni idhni ya Allah tabaraka wa taala ya kuombea. Allah atoe idhni ya mwingine kumwombea mwingine
Allah ndio mwenye kuombea.
na kuridhiwa. Kwa hiyo Allah mridhie yule anayetaka kumwombea mwenzake. Na ya tatu kuridhiwa yule ambaye mwenye kuombewa. Kwa hiyo hii ndiyo shafaa ambayo ni muthbata, washafi'u mukramun bishafaa walmashfu'u lahu man radiya Allahu qawlahu wa 'amalahu ba'da al-idhni. Nadhani kwa kadri tulichorudia katika shafaa tumalizie katika qaidatu rabi'a, qaida ya nne katika risala yetu hii ambayo tuko nayo tangu katika wakati wa subhi. Halafu tutafanya ufupisho wa yale ambayo tumejifundisha katika risala hii. Alqaidatu rabi'a, kanuni ya nne ya kufahamu ushirikina ni kwamba anna mushriki zamanina aghlabu shirkan min alawwalina, washirikina wa zama zetu ushirikina wao ni mbaya zaidi kuliko ushirikina wa mwanzo. Wale washirikina wa mwanzo ushirikina wao haujawa mbaya kama ulivyokuwa mbaya wa washirikina wa zama zetu. Lianna alawwalina yushrikuna fi rakhai, kwa sababu wale washirikina wa mwanzo wao walikuwa wanafanya ushirikina wakati wakiwa na raha, mambo yao yametulia, shughuli zao zinakwenda vizuri, ndio wanafanya ushirikina. Wayukhlisuna fi shiddati, lakini wakawa wanamtakasia Allah dini wakati wa matatizo. Wanapokuwa na shida na tabu imewakumba, basi wanamtakasia Allah dini na wala hawafanyi shirki katika hilo. Wadalilu qawluhu ta'ala fa idha rakibu fi fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, na pindi wanapopanda katika meli, katika majahazi wakiwa safarini baharini, Halafu ikawatokea hali ya mawingu, mawimbi makubwa na hali ya kutaka kuzama. Da'u Allah mukhlisina lahu ddin, humuomba Allah katika hali ya kumtakasia dini, maana ya kujiweka mbali na ushirikina. Falamma najahum ila albarri, lakini pale tu pindi watakapookolewa kufikishwa nchi kavu, wakafika salama, wakashuka katika majahazi yao, idha hum yushrikun, watu hao unaona hao wamerudi tena katika ule ushirikina waliokuwa wakiufanya kabla ya matatizo. Anabainisha Shekhe rahimahullahu ta'ala katika kanuni hii hali ya ushirikina na msimamo wa washirikina wa zama zetu na wale wa zamani. Washirikina wa zama zetu, ushirikina wao uko katika hali zote, wakipata wanafanya shirki na wakikosa pia wanafanya shirki. Wao hawana kheri, manake wao hawana mahala pa kusalimika na ushirikina. Watu wakitaka kulima wanafanya shirki, na watu wakivuna wanafanya shirki, watu wakitaka kuoa wanafanya shirki, na watu wakipata watoto wanafanya shirki, na watu wakiugua wanafanya shirki, na wakipona wanafanya shirki. Maana hali zote ni hali za ushirikina. Si mtu akitaka kuoa anakwenda kuangalia nyota yake na ya mchumba wake, au sio? Anayetaka kumuoa ziko sawa sawa au inaonekana kama zimetofautiana. Alafu yule mwalimu mwenyewe anajiita mwalimu, yule mchawi anamwambia wewe bwana, jina lako na huyu mchumba wako nataka kumuoa hayaendani kuoana, kwa hiyo inabidi mtu abadilishe jina. Ima wewe bwana Juma kuanzia leo uitwe Shaabani, ama wakati wa kuoa badilishe jina lako akite bwana Shaabani badala ya kuita bwana Juma. Lakini pili, ili nyota zenu ziendane mpate kuishi salama vizuri, ndoa yenu inatakiwa muifunge baada ya salati dhuhuri. Kwa hiyo shekhe anatengeneza kuziweka sawa zile nyota baina yako na yule mchumba wako ili muweze kuishi salama. Na huu ni ushirikina wanaofanya watu wakitaka kuoana. Lakini pia ikionekana siku kama ina shari zaidi, inabadilishwa ile siku. Mfano, mtu kaja kuposa leo, mmepanga siku ya Jumamosi tarehe fulani itakuwa ndio siku ya ndoa. Haya bwana, haya mmeondoka. Sasa yule bwana baadaye amekwenda kwa mtaalamu wake, mtaalamu anasema hapana, siku ya Jumamosi ni siku ya mkosi kwako. Ukifunga ndoa siku ya Jumamosi hamtaishi. Hii ndoa inatakiwa ifungwe Ijumaa baada ya magharibi. Sasa tutafanyaje? Tumeshawatangazia watu ni Jumamosi asubuhi, sasa itakuwaje? Watu waje hivyo hivyo, nyinyi fungeni ndoa. Kwa hiyo watu wanafunga ndoa leo ile magharibi Ijumaa, watu wanafunga ndoa kama kawaida, wanakuja kwa mwenye mke wanaomba, jamani, kutokana na hali zilivyo tunaomba ndoa ifungwe Ijumaa. Sasa mbona ndoa Ijumaa wakati tumesema Jumamosi? Hapana bwana, sisi tunaomba tu. Basi watu watalazimisha na watu watawakubalia. Hai, tunafunga tu kama watu watano sita tu. Alafu ile kesho yake itakuwa kama geresha tu, lakini ndoa ishafungwa tayari. Huu ni ushirikina unafanyika watu kwenye ndoa, lakini pia unafanyika ushirikina watoto wakizaliwa watafungwa makamba viunoni, kwenye mikono, kwenye miguu, kwamba wanakingwa na degedege. Na haya yote ni mambo ya kishirikina, Waislamu watakiwa wajiweke nayo mbali kabisa. Watu wakitaka kulima wanafanya ushirikina, kuyakabidhi mashamba kwa mashetani ili wayalinde, na wakivuna pia wanafanya ushirikina, watawafanyia mashaitani sikukuu zao na kutoa sadaka kwa ajili ya mashetani wao. Yote haya ni mambo ambayo Waislamu wa sasa hivi wanayafanya. Sasa Shekhe anasema Waislamu makafiri wa zamani wao walikuwa wanafanya shirki. Wale makafiri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwao walikuwa wanafanya shirki wakati wa tabu, dhiki imewakumba, wakati wa raha, wakiwa katika raha hawana matatizo, ndipo walipokuwa wanafanya ushirikina.
Ama wakati wa shida walikuwa wanaamini kwamba hakuna anayeweza kuondoa matatizo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Hivyo walikuwa ni aqalla shirkan, walikuwa ni wachache wa ushirikina kuliko washirikina wa zama zetu. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo tunajifunza kwamba washirikina wa zama zetu ni wabaya zaidi kuliko washirikina wa mwanzo. Kwa nini washirikina wa zama zetu ni wabaya zaidi kuliko washirikina wa mwanzo? Kwa nini? Kwa nini washirikina wa zama zetu ni wabaya zaidi na shiriki yao ni mbaya zaidi kuliko washirikina wa mwanzo?
Washirikina wa mwanzo wao walikuwa wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja,
Washirikina wa mwanzo walikuwa wanaamini kuwa Allah ni mmoja. Kivipi? Kwa hiyo ukishaamini sio mshirikina tena. Kwa nini unawaita washirikina? Na wenyewe wanaamini kwamba Allah ni mmoja.
ila walikuwa wanaomba kwa kupitia sanamu unganishi na Allah.
Swali langu ni hivi, washirikina wa zama zetu ni wabaya zaidi kwenye ushirikina wao kuliko washirikina wa mwanzo. Washirikina wa mwanzo wale waliotumwa kwao mtume, shiriki yao ilikuwa na nafuu kuliko shiriki ya washirikina wa zama zetu. Ndio swali likaja hapa, kwa nini? Kwa nini washirikina wale wawe na nafuu kuliko washirikina wa leo? Naam.
Kwa mujibu wa maelezo hapa, wale wa zamani walikuwa wanamshirikisha hasa wakati wa shida, kwa raha, wakati wa shida na muomba.
Waraha.
Sasa wa sasa hivi nao ni kote, hamna nafuu.
Washirikina wa mwanzo walikuwa wanamshirikisha Allah wakati wa raha, mambo yametulia, shughuli zinakwenda, ndio wanafanya shiriki wao sasa. Lakini yakitokea matatizo tu, wanajua hakuna anayeweza kuyaondoa matatizo isipokuwa ni Allah peke yake. Hapo wanamtakasa yeye na wanamuomba yeye peke yake, hawamuombi mwingine. Umeelewa sasa? Ama wazama zetu wenyewe wakoje? Wenyewe kote tu, au sio? Kote shirki kwenda mbele. Wakiwa na matatizo shirki, wakiwa hawana matatizo pia shirki. Utaona wakati wanapanda mashamba yao wanazika vitu kwenye mashamba. Wanamake wanakabidhi mashetani kuyalinda mashamba yao, wezi wasije kuiba, mvua isikatike, mazao yasiharibike. Wanayaomba mashaitani yawasaidie kuotesha mimea. Lakini wanaamini kwamba muoteshaji wa ile mimea ni Allah, lakini Allah peke yake haiwezekani, lazima Allah awe na wasaidizi. Halafu wakivuna pia vile vile unaona linakuwepo fungu la mashaitani wao, fungu la mashaitani wao katika hali zote. Kwa hiyo wenyewe wakiwa na matatizo wanafanya shirki, na wakiwa katika raha pia wanafanya shirki. Wakiwa kwenye kuoa wanafanya shirki, au sio? Wakifiwa pia wanafanya shirki. Si mnaonaga watu wakifiwa wanagawana viuzi vya sanda, wakiwa wote wanafunga viuzi mikononi, au huko kwenu nyinyi mmesalimika na hilo? Shangaa wana mtu ana kikamba cheupe mkononi, kiuzi. Sasa kimuulize hicho kiuzi cha nini? Sasa nimefiwa cha sanda hichi, tunagawana wote wafiwa, tunavaa kiuzi cha sanda. Manake na nyinyi msife, mafikiri kama mara moja anaweza akasahau akafuata mwingine au vipi? Ushirikina huo. Na kama alikuwa mapacha, kuna majani anafunga mkononi, pacha wake kafa mmoja kabakia mmoja, kuna majani fulani atayafunga mkononi, yale majani ya kamba. Sasa ushirikina huu katika kila hali, washirikina wa zama zetu hawasalimiki. Sasa hivi wenyewe wana teknolojia ya ushirikina, wanasema sio ile mambo ya zamani ya kuvaa mahirizi. Sasa hivi hawavai hirizi, wanavaa mabangili tu sasa hivi. Kwa hiyo unaona kama vile bangili la fashion fulani hivi, kumbe lile mzimu lile. Wewe unafikiri kavaa bangili labda la shaba kwa sababu tu kavaa, lakini la mizimu lile. Pale kuna vitu vimewekwa pale, kuna kakabidhiwa ile tayari, yani ni mbuzi wa watu yule, kisha yuko alama tayari kwamba huyu ni wa kwetu sisi. Kwa hiyo ni hatari, na kuna watu wanafanya kazi ya kutengeneza haya mabangili haya, na wanajua haya mabangili ya mizimu, wanawatengenezea kwa ajili ya kuwapa wale watu ambao Watakapotakiwa kufanya kwenye matambiko yao, watakwenda kuchukua yale mabangili kwa ajili ya kuvaa. Hiyo biashara haifai kuifanya biashara kama hiyo. Lakini pia vile vile kuna wengine wanavaa pete, pete za mashaitani, pete za majini. Unafikiri pete ya kawaida, kumbe pete ya jini. Akivaa ile pete, basi wale jamaa wanaanza kumfanyia khidma, wanaanza kumhudumia katika yale anayotaka. Wote huu ni ushirikina na halikubaliki jambo kama hili katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, siku moja katika hadithi ya Ukba, walikuja watu kwa Mtume, walikuwa watu 10 kutoka kijijini, wakaja wakampa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Uislamu. Mtume akakubali bai'a ya watu 9, mmoja akamkatalia. Sahaba akamwambia Mtume, umekubali bai'a ya watu 9, mmoja umemwacha. Akamwambia inna alayhi tamima, huyu nimemwacha kwa sababu ana hirizi. Akaingiza mkono kwenye nguo yule bwana akaikata ile hirizi. Mtume akamwambia man allaqa tamiman faqad kafara au ashraka, atakayevaa hirizi, atakayetungika hirizi, basi amekufuru ama amefanya shirki. Sasa waweza kutungika kwenye mwili au kwenye mnyama au kwenye nyumba au kwenye gari au kwenye baiskeli au kwenye pikipiki, yote ni kutungika. Kwa hiyo hirizi haivaliwi. Sasa hirizi sio mpaka liwe lile begi wanaovalishaga watoto wale. Au unakuta mwanamke ana begi kwenye makwapa, ni hirizi kashona begi, shehe kampa. Kuna tukursi, lakini pia kuna kucha humo humo, pia kuna nywele ziko humo humo. Anasema hii ni kwa sababu ya kumlinda. Sasa wote huu ni ushirikina, vitu ambavyo havifai na Waislamu wanatakiwa kujiweka navyo mbali. Kwa hiyo mtu atakayefanya jambo la ushirikina kama huu, basi Uislamu wake utakuwa ni batil na haukubaliwi. Kwa hiyo kanuni hii ya nne tunajifundisha kwamba washirikina wa zama zetu ni wabaya zaidi katika ushirikina wao kuliko washirikina wale wa zamani. Lakini pia kwa kuongezea ubaya, washirikina wale wa zamani walikuwa washirikina hawakubali kuswali, au sio? Walikuwa ni washirikina wala hawana mpango na msikiti wala hawana mpango na dini. Walikuwa ni washirikina na waliukataa Uislamu. Washirikina wa zama zetu wanaswali, matatizo unaona yanakuwa kubwa zaidi, na hija wanakwenda na Qur'ani wanasoma. Kwa hiyo washirikina wa zama zetu wanakuwa na hatari kubwa zaidi kuliko washirikina wa zamani. Nadhani pia sisi tunafahamu kwamba wanaongoza watu kwa uchawi ni Waislamu, ndio? Kutafuta wachawi wengi, sio watakuwa Waislamu? Si ndio wapiga ramli wengi? Wapiga ramli wa kienyeji wachache, lakini maustadhi wanaopiga ramli wengi, na wenyewe wanakuambia ramli ni kama x-ray tu. Wapi na wapi ramli fanana na x-ray, wapi na wapi? Ramli na x-ray tofauti. Na mtu anatetea kabisa kwa nguvu zote kwamba ramli ni kama x-ray, mimi nakuchunguza ili nikutibu. Sasa bora nichunguza kwa jina langu na jina la mama yangu. Na wewe unapoulizwa jina lako na jina la mama yako, maanake mtu anapiga ramli pale sasa. Na ile ni jambo baya linakutoa katika Uislamu wako. Kwa hiyo hii ni kanuni ya nne ambayo Sheikh ametufundisha kwamba washirikina wa zama zetu ni wabaya zaidi katika ushirikina kuliko washirikina wa mwanzo wale ambao aliwadiriki mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hii ndiyo sehemu ya mwisho ya kitabu chetu. Sheikh akasema wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukirejea katika kufanya makusanyo ya darasa yetu ambayo ni ya risala hii tuliyoisoma, risala ya shekhe inaitwaje tuliyoisoma? Risala tuliyoisoma inaitwaje? Alqawaid al-Arba'i. Risala Alqawaid al-Arba'i shekhe ameiweka katika mafungu matatu tuliyataja mwanzo, au ameigawa katika sehemu tatu. Tukasema sehemu ya kwanza ni ipi, na sehemu ya pili ni ipi, na sehemu ya tatu ni ipi? Naam.
Sehemu ya kwanza ilikuwa ni utangulizi,
Sehemu ya kwanza ni utangulizi.
sehemu ya pili ilikuwa ni umuhimu wa kusoma tauhidi.
Naam, kwanza utangulizi wake ilikuwa ni nini? Sehemu yake ya utangulizi ilikuwa ni nini ameiweka Sheikh? Maisha ya raha, saada, aishu suada. Namna gani utapata maisha ya raha?
Sisi tunatafuta maisha raha, au sio? Nani hayatafuti? Lakini tunavyotafuta njia tunayokwenda na yenyewe inapopatikana iko tofauti. Ndio maana unaona tukipata pesa tunaongeza walinzi katika majumba, kwa sababu njia tunayotumia kutafuta ni njia ya ugomvi. Ilipopotea tauhidi katika maisha ya watu na ubinadamu umepotea. Pesa za kwako, kila kitu cha kwako, na mtu anakuja kuchukua, na ukimnyima anakuua. Kwa lazima umpe. Na anaweza akaja mchana nyumbani kwako, barabarani, popote utakapoamua mwenyewe kwamba sasa leo nakwenda kwa fulani kuchukua pesa. Akifika, bwana nipatie hizo pesa. Hakuzitafuta yeye wala hajui zilipatikana vipi. Na ukimnyima anakwambia nitakuua. Na kweli ukimnyima atakuua na ataondoka, ataendelea kwa shughuli zake. Kwa hiyo unyama umekuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu jamii ya watu haina tauhidi. Kwa hiyo watu wamekuwa wanaishi kama wanyama kwa sababu nyoyo ndio zimeharibika. Ukiongeza ulinzi na ukiondoa ulinzi hamna kitu, kwa sababu ulinzi hauwafanyi watu wasifanye uadui. Watakuwa wanaogopa tu, watatengeneza mazingira tu, kama ambavyo walivyoweka kamera za kudhibiti wizi. Watu wameacha kuiba kwa sababu wataonekana kwenye kamera, lakini umeme ukikatika watu wanaiba, au sio? Kwa hiyo dawa ni watu nyoyo zao ndio zitengenezwe, na ndio utaona dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni islahi alqulub kabla islahi alabdan, kutengeneza nyoyo kabla ya kutengeneza miili ya watu. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa mukaddima ambayo Sheikh ameuzungumza katika risala yetu ilikuwa ni as-saada, ilikuwa ni unwanu as-saada. Tayib. Na sehemu ya pili ilikuwa ni nini? Endelea Sheikh.
Sehemu ya pili ilikuwa ni umuhimu wa kusoma tauhidi.
Naam, umuhimu wa kusoma tauhid, kwa sababu bila tauhidi hakuna usalama, hakuna salama na wala hakuna chochote kitakachofanyika. Watu watakuwa wanaishi maisha ya motoni na wako duniani, wataishi kwa dhiki na akhera itakuwa dhiki kubwa zaidi. Muhimu wa kusoma tauhidi. Naam. Na sehemu ya tatu ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni misingi ya tauhidi. Angalia misingi minne ya tauhidi.
Kanuni nne za kuijua shirki, au ilikuwa ni nini? Anasema misingi ya tauhidi. Mimi sikumbuki kama nilisema misingi ya tauhidi. Ilikuwa ni qawaidul arba, zile kanuni nne ambazo zitakuwezesha wewe kujua nini? Kuijua shirki, au sio? Na ili uweze kusalimika na shirki. Naam. Kwa hiyo sehemu ya pili katika utangulizi, katika ule utangulizi Sheikh alipokuwa anatufundisha, tulipata faida moja kwamba ili asaada ipatikane, raha ipatikane na utulivu katika maisha, kuna vitu vitatu vya msingi ambavyo Sheikh alitufundisha. Cha kwanza kilikuwa ni nini? Naam, kushukuru. Na cha pili kuwa na subra. Na cha tatu kuwa mtu wa kuomba msamaha. Kwa hiyo akatuambia sallallahu alkarim rabbal arshil azim an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aina kunta. Sasa halafu ويجعلك ممن إذا أعطي شكر وإذا ابتلي صبر وإذا أذنب استغفر فإن هؤلاء الثلاثة عنوان السعادة. إذا أعطي شكر، إذا أعطيت شكرت، ukipewa unashukuru. Idha ibtulita sabarta, ukipewa mtihani unasubiri. Wa idha adnabta istaghfarta, ukitaka ukifanya makosa unaomba msamaha. Wala ukiomba msamaha heshima yako haijapungua, kwamba wewe umemkosea mdogo wako. Hapa mimi nimwambie mdogo wangu anisamehe. Mkubwa ombaje msamaha? Hii kanuni imesema ni ya kweli kweli? Hii si kanuni ya dini hii. Si kanuni ya ukweli kwamba mkubwa aombe msamaha. Na ndio unakuta wakubwa wengi kweli hata wakiwakosea watu wa chini hawakubali kujishusha, jianganize hivyo hivyo, mimi sijakosea tu, wewe hujanielewa tu. Kumbe makosa yako wazi na kuomba kwake msamaha hakumfanyi kwamba ukubwa wake uweze kuondoka. Lakini tumejifunza pia vile vile kwamba neema ni mtihani. Neema ni nini? Ni mtihani. Kwa hiyo wewe sio ukapata neema yoyote utakayokuwa umepewa ukaona kuwa si mtihani. Ikiwa ya kheri ni mtihani, ikiwa ya shari Ni mtihani, kwa sababu Allah asema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutakujaribuni kwa kheri na shari, na zote ni fitna. Tayib, sehemu hii tulijifunza katika kushukuru kwamba unaposhukuru, shukurani ina sehemu tatu. Kuna kushukuru kabla ya kupata neema au kabla ya kupata tatizo, kabla neema yote hujapata, ikiwa neema ya kheri au neema ya shari. Na kuna kushukuru baada ya kupewa kuipata neema, ndio hivyo. Shukurani imegawanyika sehemu mbili. Nataka mnisaidie kushukuru kabla hujapata neema, unashukuru vipi? Unawezaje kushukuru au unashukuru vipi kabla hujaipata hiyo neema, au haija kutokea jambo? Hiyo neema iwe ni ya kheri au iwe ni neema ya shari. Nimesahau.
Ni ile kushukuru kwamba neema yoyote
Kuitakidi, kuamini na kuitakidi kwamba neema yoyote inatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na kila anayepewa neema imetoka kwa Allah. Kwa hiyo hata wewe ukipewa imetoka kwa Allah. Hautasema wenzangu wote hawajui kuhesabu, mimi ndio ninajua kuhesabu. Wenzangu wote hawajui bajeti za mambo, mimi peke yangu ndio ninajua bajeti. Hapana, utajua hii ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na kushukuru neema tukasema pia kumegawanyika katika hali tatu. Hali ya kwanza ilikuwa ni ipi? Kushukuru kwa moyo. Kushukuru kwa moyo ni aje? Kushukuru kwa moyo ni vipi? Kuitambua ile neema na kukiri kuwa imetoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah ndiye aliyekuneemesha wewe. Kwa hiyo kama utakuwa katika moyo wako una yakini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye amenineemesha mimi, siku akiichukua ile neema utamlalamikia nani? Utaenda kulalamika kwa nani? Hamna, kwa sababu aliyekupa ndiye aliyechukua. Kwa hiyo utasema qadarullahu wa shaa faala. Kwa hiyo utakuwa umetulia na nafsi yako itakuwa na raha, kwa sababu unajua aliyekupa ndiye aliyechukua. Tayeb. Na hali ya pili, kushukuru kwa vipi? Kushukuru kwa ulimi. Na hali ya tatu ni kushukuru kwa vitendo. Na mfano kushukuru kwa mali, umepewa neema ya mali, utaka kushukuru unafanyika. Naam.
kuitoa katika njia alizotaka.
Utaitoa katika njia ambazo Allah tabaraka wa taala anaziridhia, au sio? Utazitumia mali zako katika kheri na katika mambo ya kheri. Na ukishukuru umepewa elimu, unashukuru vipi? Utakushukuru kwa elimu, naam.
Kufanyia kazi na kufundisha.
Utaifanyia kazi na utaifundisha kwa wenzako. Kama unashukuru kwa elimu uliyopewa na Allah, kwa wewe kuifanyia kazi kwa kumwabudu Allah, alafu unazuia kuishukuru ile neema ya elimu kwa kuwafundisha wenzako, ili uwafundishe sharti wakupe kitu fulani, na ukiwa hawana kile kitu basi hauwafundishi, utakuwa unashukuru hiyo neema au utakuwa hujashukuru? Hamwezi kulijibu au mtaona mtakuwa mmeguswa. Bwana, mimi naumwa. Sasa wewe unajua mimi nikimfundisha huyu dawa ya ugonjwa huu ni ile sipati tena, itakuwaje hapa? Wewe unabidi unakuja tu kwa kuja kwa kutengeneza mwenyewe tu. Kwa hiyo sijielekezi, itakuwaje bwana? Sasa hii haielekezwi hii. Hatuwezi kujua sisi wote bwana. Kwa hiyo neema ya elimu pia ukishakuwa nayo wewe muabudu Allah kwa elimu ile, uifanyie kazi na pia wafundishe wenzako. Tayeb. Na tukasema pia katika mitihani waja wamegawanyika katika subra, watu wamegawanyika sehemu ngapi? Sehemu nne katika subra. Kuna mtu ambaye mutasakhit, mtu ambaye akipata mabalaa yeye akasirika, hapendi na anachukia. Na mtu wa pili alikuwa nani? Mtu mwenye subra, sabiran, yeye alhamdulillah, Allah akimletea mitihani anasubiri, anajua hii mitihani imetoka kwa Allah.
Na mtu wa tatu ameridhia, na mtu wa nne mwenye kushukuru. Kwa hiyo subra hukumu yake ni wajibu, lazima tuwe na subra, na wamekubaliana wanawachuoni watu wawe na subra. Mtu akifanya kuchukia anaingia katika haramu, kwa sababu atakuwa anamtia makosa Allah tabaraka wa taala, na Allah hastahiki kutiwa makosa katika hilo. Lakini pia vile vile mwanadamu au Muislamu anatakiwa awe ni mtu mwenye subra. Likimtokea jambo basi asubiri, na Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Na mtu akisubiri basi mwisho wa kusubiri kwake atakuwa na matokeo mazuri, atakuwa na matokeo mazuri na faida ataipata kubwa sana. Na subra, ili sikuambia, subra imegawanyika katika sehemu tatu: subra katika taa, na subra katika kujizuilia kuendea maasi, na subra katika kadari za Allah tabaraka wa taala. Kote huko unatakiwa uwe na subra. Subra katika taa maana yake ni kudumu katika mambo ya kheri, kudumu katika taa. Ni kipindi kigumu, una mambo mengi, una shughuli nyingi, lakini kuna jambo la kheri limetokea na wewe unawajibika kuwepo, basi unakuwa na subra katika lile jambo. Na subra katika maasi, kujizuilia kuingilia maasi, usiendi katika maasi. Ni kweli una shida ya pesa, lakini hii njia unayotumia sio njia halali, njia ina haramu ndani yake, unajizuilia. Usiingie katika haramu kwa sababu ya matatizo na kwa sababu ya kuhitajia vitu fulani. Subra katika kuendea maasi, na subra katika kadari za Allah tabaraka wa taala zenye maumivu, maradhi, kuibiwa, kudhulumiwa na mambo mengine mbalimbali, utakiwa uwe na subra. Kwa hiyo Muislamu ni mtu mwenye kusubiri kwa hali zote. Muislamu ni mtu mwenye kusubiri, na kadri anapozidisha subra ndivyo anapozifikia kheri na ndivyo anapopata malipo ya Allah tabaraka wa taala makubwa kwa subra yake. Na mtu anapewa mtihani kadri ya imani yake, mtihani mdogo na imani ndogo, mtihani mkubwa na imani kubwa. Mfano wewe Muislamu watakaopewa mtihani sawa sawa na kafiri, itakuwa haiwezekani, kwa sababu wewe Muislamu imani yako iko juu. Wewe unatakiwa upewe msukosuko mkubwa ili uwe karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Lakini kafiri yeye akipewa mtihani, tutasema kafiri hajapewa mtihani, kafiri anapewa adhabu, kwa sababu kafiri hana malipo, kafiri anaadhibiwa tu. Mfano ikitokea nyumba ya kafiri ikiungua, wakaungua mke na watoto, ile inakuwa ni ile adhabu, au sio? Ile ni adhabu wamepewa na Allah kwa ukafiri wao. Lakini Muislamu kasema kapewa mtihani, akisubiri juu ya mtihani ule, nyumba yake yote imewaka moto, Allah atamlipa nyumba nzuri kuliko ile. Tumefahamiana vizuri? Naam. Lakini pia mtu anatakiwa akipata mitihani wakati wa subra yake pia awe ni mwenye kuridhia na lile ambalo limepitishwa na Allah tabaraka wa taala katika hukumu zake, na jambo la mwisho awe ni mwenye kushukuru. Sawa jamani, awe ni mwenye kushukuru. Lakini hilo ni jambo la kwanza katika mukaddima, au ni faida tuliyoipata katika mukaddima. Sehemu ya pili, Sheikh alitufundisha katika umuhimu wa kusoma tauhidi na hatari ya shirki. Akatufundisha mila ya Nabiullah Ibrahim. Akatuambia Ibrahim mila yake ilikuwa ni mila gani? Hanifia. Nini maana ya hanifia? Kumtakasia Allah dini yake. Dini ya Allah inatakaswa na vitu vingapi? Naam, ibada. Ndio ibada itakaswa hiyo, ndio dini yenyewe. Ndio ibada hiyo, ndio tuitakase. Ndio ikhlasi sasa tuitakase. Ndio inakuwa kwenye ibada hiyo. Kwamba haiwezi kuwa ibada bila ikhlasi, au sio? Kuna vitu vikiingia vinaiharibu hiyo ikhlasi. Kutakasa maji tukitaka kuifua nguo tunaiondolea ule uchafu. Ndio nguo inakuwa safi. Sasa dini tunataka tuitakase. Tutaka tutakase dini, tutakasa na nini? Na vitu vichafu vinavyoingia kwenye dini kuiharibu. Cha kwanza ni
Kuitakasa ni kujiepusha na shirki na maasi.
Kwa hiyo kinachoharibu dini cha kwanza ni shirki. Simeweka vizuri. Kwa hiyo tunaitakasa dini na nini? Na shirki. Lakini je, kinachoharibu dini ni shirki peke yake? Kingine ni
Hata maasi.
kinachoharibu dini ni ushirikina na uzushi. Kinachoharibu dini ni ushirikina na uzushi. Uharibifu wake, vitu hivi viwili ndio asili ya maharibifu. Kama ambavyo asili ya wema na utakatifu wa dini ni tauhidi na kufuata maelekezo ya Mtume. Tufahamane vizuri. Tunamwabudu Allah, tunafuata dini ya Allah na ni mila ya Ibrahima. Tukiifuata mila ya Ibrahima ambayo ndiyo hanifia, sawa sawa, nayo ni kumwabudu, kumtakasia Allah dini, kumwabudu Allah peke yake na kumtakasia dini. Tumefuata mila ya Ibrahim. Tunaabudu vipi? Kila mtu ataabudu anavyotaka mwenyewe. Sheria ya Mtume atuelekeze namna ya kuabudu. Kwa hiyo tutaabudu kwa maelekezo ya nani? Ya Mtume. Kwa hiyo inakuja kwamba kutakasa dini sawa sawa ni kumwabudu Allah peke yake na kumtakasia dini pamoja na kumfuata nani? Mtume, na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sambamba na hilo, nyuma yake ni kwamba kinachoharibu dini ni ushirikina. Ushirikina unaharibu ile dini, kwa maana ile hanifia inaharibika. Ikishaharibika hanifia, bado pia kuna kitu kingine kinakwenda kinachofuatia hapa, ni kwenda kinyume na muongozo wa ule Mtume, kwamba Mtume akakufundisha hivi na wewe unakwenda hivi, unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume, na huo ndio uzushi. Hivi ni vitu vyenye kuharibu dini. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, wazazi wake walikuwa na mila. Alipokuja akaambiwa apate mila ya Ibrahima, na hakuambiwa apate mila ya wazazi wake. Kwa nini? Kwa sababu mila ya Ibrahima ni hanifia, an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din. Lakini mila ya wazazi wake ilikuwa ni shirki. Wazazi wake walikuwa ni washirikina, kwa hiyo akaambiwa asifuate mila ya wazazi wake, afuate mila ya nani? Ya Nabiullah Ibrahima. Mimi na wewe tunataka tufuate mila gani? Mimi nadhani hapa kila mmoja na kabila yake, au sio? Na kila kabila liko na mila yake. Sasa sisi mila zetu ni mila gani? Sasa mimi Muislamu lakini Mnyamwezi. Mimi Muislamu lakini Msukuma. Sasa utakapokuwa ule Usukuma wako, ile mila yako ya Kisukuma ina mafundisho yaliyo kinyume na Uislamu, hapo wewe unatakiwa ufuate ile mila yako ya Kisukuma ama uiache? Na unaiacha. Kuiacha kwako ile mila kutakufanya usiitwe Msukuma, utabaki vile vile. Sawa. Kwa maana hiyo sisi Waislamu mila yetu ni nini? Ni Uislamu. Hatuna mila nyingine zaidi ya Uislamu, hatutakiwi na mila zaidi ya nini? Ya Uislamu. Sasa sisi Wanyamwezi bwana, mila yetu ukija kuoa ukileta mahari utaweka kwenye kiti. Sawa. Hiyo mila inaangaliwa, je, nikiweka kwenye kiti imekwenda sambamba na mila ya Uislamu? Sema hapana, haiko sambamba. Basi hiyo mila tunaiacha, tunafuata mila ya Uislamu. Kwa hiyo sisi mila yetu itakuwa ni Uislamu, hatuna mila tena ya Kisukuma wala mila ya Kigogo wala mila ya Kiha wala mila ya Kinyamwezi. Sisi tutakuwa tumeelewana vizuri. Mnajua kama mila ni dini na dini ni mila. Linafahamika? Dini ni mila na mila ni dini. Kwa hiyo ukituambia wewe una mila na una dini, maana yake unazo ngapi? Kwa hiyo una mila yako ya Kisukuma na una dini yako ya Kiislamu. Kwa hiyo wakati wa matambiko ya Kisukuma utakwenda kutambikia, na wakati wa adhana utaingia wapi? Msikitini. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mushriki au sio mushriki? Utakuwa mushriki. Sindisikia kuna mtu mmoja amesilimu, ni nje maeneo ya kwenu huku Mwanza, sijui Ukerewe, sijui wapi huko, ana sehemu kubwa ya wafuasi wengi, lakini alikuwa na mila yake ya kuabudu vimizimu. Halafu aliposilimu watu fulani wakampeleka hija, lakini hakuvunja ile mizimu wala hakuikanusha ile mizimu yake. Mizimu yake ilibakia vile vile, na aliendelea kuwa ni kiongozi wa kabila lake na kuabudu ile mizimu.
Na hata aliporudi hija aliendelea. Sasa ni kama leo, kama mpaka leo kaishaacha au anaendelea. Sasa Mungu nisaidieni, yule mtu katakuwa kasilimu au hajasilimu? Mtu huyo hajasilimu. Lakini watu walifurahi mpaka wakampeleka hija. Hilo ni tatizo. Kumbe kusilimu sio kusema ashhadu an la ilaha illa Allah peke yake haitoshi. Ni lazima ile akida katika moyo wako hiyo imesimama na kujua maana unachokikanusha ni kitu gani. Kwamba Allah anatakiwa apekeshwe katika ibada zake, aabudiwe peke yake pasina kushirikishwa na kitu kingine. Na hii ndio ilikuwa mila ya Ibrahim. Na wakati Ibrahim ameletwa katika ardhi hakuna Muislamu, alikuwa peke yake Ibrahim. Katika ardhi kulikuwa hakuna Muislamu, alikuwa Muislamu peke yake Ibrahim. Sasa kama mtume wetu wazazi wake walikuwa na mila, lakini Allah akamwambia afate mila ya Ibrahima, basi na mimi na wewe tunaambiwa tupate mila ya nani? Mila ya Ibrahim. Kama ni Waislamu, basi mila yetu sisi itakuwa ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake na kumtakasia dini pasina kumshirikisha na kitu chochote. Ndio mila yetu. Tumefahamiana vizuri. Mila ya Ibrahim ilikuwa inaitwa mila gani sasa? Mila ya Ibrahim ilikuwa inaitwaje? Hanifa. Hanifa huyo binti tunamjua sisi. Tayeb. Halafu Sheikh akatufundisha katika umuhimu wa kusoma tauhidi. Alifananisha tauhidi katika ibada, alifananisha na kitu gani? Naam.
Na nani?
Tauhidi na najis.
Yaani shirki katika tauhidi ni sawasawa na najis katika udhu.
Nataka kuongezea kidogo mtu tuko vizuri.
Tauhidi fananisha na tahara katika sala.
Umuhimu wa tauhidi ameufananisha na tahara katika swala. Siku zote utaona watu wameweka birika la kutawadhia pale msikitini. Mbona tunakuwa mshatawadha? Kumbe huwezi kuswali bila tahara eh? Na anakwambia jamani jamani, chooni huko, kuweni makini huko chooni, tahara inaanzia chooni huko. Sheikh atangaza hivyo imamu msikitini. Kumbe swala bila tahara haina eh? Lakini wakati huo huo anasahau kwamba hiyo ibada inayokuja kuswaliwa ya swala, kama atakayekuja kuiswali hana tauhidi, pia hana nini? Hana ibada. Sasa mtu anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe peke yako ndo tunakuabudu na wewe peke yako tunakutaka msaada. Ikifika mwezi wa 8 anakwenda matambikoni. Sasa hii itakuwa vipi? Atakuwa si mkweli katika maneno yake anayoyadai. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo haiwezi kukubaliwa ibada bila tauhidi, kama ambavyo haiwezi kukubaliwa swala bila nini? Bila tohara. Lakini Sheikh akataja madhara ya ushirikina. Shirki inapoingia katika ibada ya mtu au mtu anafanya shirki inamletea madhara, ametaja matatu. La kwanza akasema nini? Naam.
Ahbatha al-amal.
Kwanza naam. Kwanza afsada al-amal. Kwanza inaharibu ile amali kwanza. Kama chakula kinakuwa kimechacha, ukikila utaumwa na tumbo, hakifai kuliwa. Kwanza kinaharibika kile chenyewe. Maana kishiriki yako mfano inaharibu vipi? Mfano dua si ibada. Sasa ile dua ukiifanyia shirki, kwanza inaharibika ile dua yenyewe, kwamba hiyo dua yako haiendi na wala haikubaliwi. Dua ulioifanya kwa njegere na utama na ulezi na sindano na uzi mweupe na kitambaa cheupe na ndimu, sasa ukavuruga na shekhe wako mkasoma dua, hata kama ilikuwa usiku kucha, kwa kile kitendo ile dua ishaharibika kwanza. Kwa hiyo kwanza inaharibika hiyo dua yenyewe. Alafu cha pili,
Inaporomosha
ahbata al-amal, inaporomosha amali. Sasa zinakuwa hazibaki tena, zinaondoka na zingine za jana na za juzi na kurudi nyuma huko, zinaharibika kabisa, kunakuwa hamna kitu. Na jambo la tatu,
inamfanya mtu huyo kupelekea kuwa apelekwe motoni.
yani mtu akifa katika hiyo hali atakwenda motoni moja moja kwa moja na hatatoka motoni. Wasara sahibuhu min alkhalidina fi an-nar, mtu anayefanya hayo atakuwa katika wenye kudumu milele motoni. Madhara ya ushirikina. Sawa.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua tauhidi ili kujisalimisha na nini? Na ushirikina. Na baada ya hapo Sheikh akatufundisha kanuni nne ambazo zinaweza kutusaidia sisi kujua nini? Kujua shirki. Ya kwanza tufundisha nini? Nakumbuka kaida ya kwanza ilikuwa inafundisha nini? Naam.
Tauhidi rububia kwamba haijuzu pia kuamini kwamba Allah ndio Khaliq,
Naam. Tauhidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihiri kwa watu waliokuwa na tauhidi rububia. Walikuwa wanakubali kwamba muumbaji wao ni Allah na mtoaji wao wa riziki ni Allah, anayeleta uhai ni Allah na anayeleta mauti ni nani? Ni Allah. Lakini tauhidi hiyo haikuingiza katika Uislamu pale walipokataa tauhidi al-uluhiyya, pale walipokataa tauhidi al-uluhiyya. Na hivyo basi ikiwa watu watakuwa wanatangaza tauhidi ar-rububiyya, nani kaumba ardhi? Tutasema nani? Ni Allah. Nani kaumba mbingu? Nasema Allah. Angalia Allah kaumba kadhaa, au kutangaza ukubwa wa Allah, kutangaza ukubwa wa Allah, utakuwa umetangaza tauhidi, utakuwa umefanya kazi aliyofanya Mtume. Ikiwa wewe utakuwa watangaza ukubwa wa Allah na utendaji wake na uwezo wake, umetangaza kazi waliyofanya mitume. Kwa hiyo dawa yako na dawa ya mtume zitakuwa ziko tofauti. Tumeshaelewa hapo? Dawa yako na dawa ya mtume zitakuwa ziko tofauti. Angalia Allah alipomuumba mwanadamu. Mwanadamu anakula wali, anatafuna kwa meno yake. Mashine gani unabonyeza wapi utakutafuna? Lakini kipotengenezwa na mwanadamu, ukitaka itai wake inabidi ubonyeze kwenye switch. Wewe ukitaka kunyosha mkono unabonyeza wapi? Haubonyezi sehemu. Angalia Allah. Huu ni utangaza ukubwa wa nani? Ukitangaza mambo kama hayo ushamtangaza Allah. Imani inaongezeka? Si imani inaongezeka, imani inaongezeka kwamba hichi cha mzungu unawasha hapa, au sio? Lakini Allah alipomuumba wanadamu switch zake ziweka ndani kwa ndani, ukitaka kunyoosha unanyoosha tu. Huyo ndio Allah bwana. Sasa ukitangaza hivyo ndio dawa ya mtume hiyo. Kwamba hilo Makuraishi pia walikuwa wanajua kila Abu Jahili, na wala haikuwa tabu kwao. Kwa hiyo kama mtume angekuwa ya hivi, wale wasingegombana. Na ndio maana waligombana na mtume. Siku moja katika hadithi ya Ibn Abbas wameenda kulalamika kwa baba yake mdogo Abi Talib. Muhammad amezidi kutukana Mungu wetu, anafanya kadhaa, anatudhalilisha, adhalilisha wazee wetu. Sasa Abi Talib akamwita mtume, ndio angalia wazee wako walalamika, acha mambo hayo bwana. Ambia mzee, mimi nimewataka wazee wangu jambo moja tu. Wakilikubali hilo moja, mimi na wao kitu kimoja. Akafurahi, siku zote tutafanya fujo hapa bwana, tutagombana, kumbe kitu kimoja tu. Tuambie kitu chako kitu gani? Akaambia semeni la ilaha illa Allah. Wakainuka wakakunguta nguo. Kwa sababu wenyewe wanapojua la ilaha illa Allah, sio hii kwamba Allah ameumba wala Allah anatoa riziki. Hii tunalijua. La ilaha illa Allah izungumzii hilo. La ilaha illa Allah inazungumzia hiyo mizimu yake. Sasa na hayo matambiko yaache, na hizo ramli ziweke mbali, kila kitu kiweke mbali, mbakishe Allah peke yake. Ukitaka muelekee yeye, wala usielekee kitu kingine. Makuraishi walipolijua wakakataa, na ndio maana wakasema atajalu alihatan, hivyo taka hii miungu yote ilahan wahida, tuiache kwa bakie mmoja tu, huyo wa kwako ndo abakie. Kwa hiyo wao walikuwa wanamkubali Allah, ndio maana utaona wakati wa matatizo wanamuelekea nani? Allah. Lakini wanajua akishawapa basi baada ya hapo anatakiwa ashirikiane na wengine, kwa hiyo wanamshirikisha wakati wa raha. Tumefahamiana vizuri. Ama msingi wa pili, shekhe akatufundisha kwamba hawa watu walipokuwa wanaabudu masanamu, lengo lao sio kuabudu masanamu. Lengo lao lilikuwa ni nini? Na lengo lao lilikuwa ni kujikurubisha kwa Allah. Bwana, sisi nia yetu nzuri bwana, sisi nia yetu ni nzuri, tunajikurubisha kwa Allah, Allah anafurahi, maki hawa ni vipenzi wake. Lakini pia vile vile hawa vipenzi wake watatuombea siku ya Kiyama, ni shafaa. Kwa hiyo nia nzuri inatakasa kitendo ama haitakasi kitendo?
Nia yako nzuri haifanyi kitendo chako kiwe sahihi. Unaweza kuwa na nia nzuri, lakini kwa sababu kitendo sicho, basi ile nia yako na kitendo chako vyote vinakuwa batili. Kwa sababu nia ya hawa Makuraishi katika kuabudu kwao masanamu, nia yao ilikuwa ni nzuri, kutafuta ukaribu kwa Allah na kutafuta shafaa kwa wale viumbe, lakini ilipokuwa kwamba kitendo chao wanachokifanya ni cha batili, basi nia yao ya usahihi haikuwasaidia kitu. Kwa hiyo usifanye kitu mtu akakwambia shekhe unakosea, mimi nia yangu Allah analipa kwa nia, innamal a'malu binniyat. Hapo sio mahali pake. Kumbuka ukisema innamal a'malu binniyat, kuna hadithi nyingine, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Kwa hiyo Allah anaangalia fi qulubikum na pia a'malikum. Fi qulubikum, katika nyoyo zenu mmefanya kwa ajili ya Allah. A'malikum, mmefanya alivyofundishwa na Mtume. Tumefahamiana vizuri. Na jambo la sehemu ya tatu, pale ya tatu, Sheikh akatufundisha nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihiri kwa washirikina wa aina tofauti tofauti. Sawa sawa, na alikuwa piga vita hakutofautisha shiriki zao. Wote aliochanganya kuwa kitu hichi kimoja. Waliokuwa wanaabudu malaika na waliokuwa wanaabudu mitume akawafanya wako sawa na waliokuwa wanaabudu miti na wenye kuabudu mawe. Hivi unaweza kulinganisha malaika na jiwe kweli? Au unaweza kulinganisha mtume na mti? Na hii kwa sababu ni shirki, basi yote ikawa kitu kimoja. Sawa sawa. Kwa maana hiyo Waislamu wanatakiwa wajiweke mbali na aina zote za shirki, na wala shirki sio maana yake kuabudu sanamu. Na kanuni ya mwisho Sheikh akatufundisha kwamba washirikina wa zama zetu ushirikina wao ni mkubwa zaidi na ni mbaya zaidi kuliko washirikina wa zamani, kwa tofauti moja tu. Hizi
Kumshirikisha kwa
washirikina wa zamani walikuwa wanashirikisha wakati wa raha, wakishapata wakivuna ndio wanafanya shirki, lakini wakati wa matatizo na ukame umeingia, wanajua hakuna anayeweza kuondoa ukame huu isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Maradhi yameingia, hakuna anayeweza kuyaponyesha isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Ama washirikina wa zama zetu wenyewe hawana cha wakati wa raha wala wakati wa shida, zote ni shirki kwenda mbele. Sawa sawa, ikiwa ni harusi kutakuwa na shirki, na ikiwa ni msiba kutakuwa na shirki. Mtoto kazaliwa kuna shirki, mtoto akimaliza kusoma pia kuna shirki. Hakuna maisha ila ni shirki kwenda mbele. Kwa hiyo ushirikina wa zama zetu ni mkubwa zaidi kuliko ushirikina wa zama za mwisho. Na huu ndio mwisho wa kitabu chetu na risala yetu ambayo tumeisoma kuanzia katika wakati wa asubuhi. Namuomba Allah tabaraka wa taala atusamehe katika yale ambayo tumeyakosea, na atujalie fahamu na elimu iliyokuwa na manfaa, na atujalie kuwa na subra katika vipindi vingine vinavyoendelea, na pupa katika kutafuta ilmu. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.